Wazee wa Yemeni wameendelea kumtia hasara Myahudi katika kile wanachokiita ni shinikizo la kumshinikiza aache kuua raia huko Gaza. Wazee wa Yemen hawa wameendelea kumtia hasara kubwa zaidi Israeli pamoja na Marekani katika kile wanachokiita ni shinikizo la kumshinikiza huyu Myahudi aache kuua raia wema pale Gaza, ambapo wao mashambulizi haya ya hizi meli wao wanaita ni ushindi kwa wazee wa Gaza. Kwa wameshambulia meli ya Wagiriki yenye uhusiano mkubwa sana sana na Israeli katika Bahari Nyekundu. Na kumbuka aliyeko nyuma ya wazee wa Yemen sio mwingine bali ni Irani. Na Irani huyo Mwajemi ndo amewapa makombora mazito mazito kushambulia meli ya Zografia ambayo sasa wao wanaisema ni ushindi dhidi ya Palestina na ushindi dhidi ya Palestina kwa uvamizi wa taifa hili la Wazayuni au taifa la Wayahudi pale katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo vita bado vinaendelea na vita vinaendelea kuchukua sura mpya kila kunapoitwa leo. Sasa Wizara ya Usafirishaji ya Ugiriki inasema meli hiyo ilikuwa inaelekea kaskazini mwa mfereji wa Suez iliposhambuliwa. Wizara hii ya usafirishaji ya Ugiriki, kwa sababu hii ni meli ambayo ina mahusiano au mafungamano na taifa la Israeli. Na wazee wa Yemen wanasema kuishambulia hiyo meli ni ushindi kwa Palestina, maana wao wameamua kupigana kwa niaba ya Wapalestina wanaoonewa na utawala wa Kizayuni. Ndio madai yao namna walivyodai. Na mamlaka ya Marekani wanasema kulikuwa na majeruhi katika shambulio hilo, na kombora hilo lilitupwa kutokea kwa wazee wa Yemen. Na wazee wa Yemen hata wao pia wamekiri kuwa wao ndo wamefanya nini? Wamefanya hivyo. Kwa ndio maana wanasema wazee wa Yemen wanaendelea kumtia hasara Israeli katika kile wanachokidai kuwa ni kupigania uhuru wa Palestina. Maana ndio madai yao makubwa. Hata ukiuliza kwa nini wanafanya hivyo, madai yao makubwa ni hayo. Sasa wakati hayo yakiendelea, lakini upande wa pili Marekani naye usisahau kuwa amejibu mapigo mashambulizi dhidi ya wazee wa Yemen. Ameyafanya haya tarehe 16, kwa sababu leo tunaongea hivi ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza 2024, lakini tarehe 16 mwezi huu wa kwanza 2024 ni kuwa Marekani ameshambulia shambulio la tatu tena tangu kuanza kwa operesheni yake ya kuwasaka wazee wa Yemen, na ameharibu, yeye anavyosema Marekani, anasema ameharibu makombora manne kutokea kwa wazee wa Yemen, makombora ambayo yalikuwa yako tayari kufiatuliwa kuelekea kuzielekea hizo meli ambazo zinapita kwenye Bahari Nyekundu, kwa sababu ni hizi meli za kimataifa ndizo zinazolengwa zaidi. Na usisahau rais wa Marekani Joe Biden amewatambua rasmi wazee wa Yemen kama kundi la magaidi. Ni ajabu sana. Netanyahu anayeua watu pale, watu innocent pale Gaza, hatambuliwi na mataifa makubwa kama Marekani kama ni nyang'au au taifa lake lile na askari wake wale anaowatumia katika kufanya hizi operation, hatambuliwi kama ni nchi ambayo inafanya vitendo vya kihaini au vitendo vya kinyama, vitendo vya kiharamia. Lakini eti Biden, rais wa Marekani, amewatambua hawa wazee wa Yemen kama kundi rasmi la manyang'au, kwa sababu tu unajua unapocheza na maslahi ya Marekani kuna kimbembe, kuna mtiti hapo unapocheza na maslahi ya Marekani. Sasa kumbuke wazee wa Yemen wao wanadili na Marekani moja kwa moja, ingawa gharama ni kubwa ndugu zanguni, yani lazima uweze kujua gharama watakayolipa pia wazee wa Yemen sio gharama ndogo, ni gharama kubwa. Ndio maana tumeona miji inaanza kushambuliwa, tumeona mji wa Sanaa pia ulishambuliwa na Marekani kwa sababu walikuwa wanaamini pale pia palikuwa na ngome ya wazee wa Yemen ambao kimsingi wamekuwa wakifanya mashambulizi kwenye Bahari Nyekundu. Lakini pia vile vile Marekani wanatunga sheria maalum au sheria rasmi na kuipitisha. Alafu hii sheria itakuwa ni sheria kwenye Umoja wa Mataifa wa kulitambua kundi la wazee wa Yemen kama kundi la kigaidi duniani. Na baada ya hapa, baada ya kulitambua ili kama kundi la manyang'au duniani, kisha baadaye sasa watambue Irani kama ni nchi inayofadhili unyang'au duniani. Mtakumbuka wakati wa vita vilipokuwa vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine, watu waliochangia pakubwa sana Urusi kupata ushindi hasa katika ule ukanda ule wa nini Artemovsk, au wao wanaita nini wanaitaje, lakini Ukraine kule wanaita Artemovsk, Bakhmut, yes. Huku kwingine tunajua kama Bakhmut, lakini wao wa Ukraine wanaita Artemovsk. Mnakumbuka waliochangia ushindi pale wa Urusi lilikuwa ni kundi la wanamuziki chini ya mzee wetu, Mungu ailaze mahali pema peponi, amina, mzee wetu Yevgeny Prigozhin. Chini yake ndio waliosababisha ushindi ule ukapatikana, kwa sababu ya kushughulikiwa vizuri sana hawa watu wa magharibi wakalitambua lile kundi kama ni kundi linalosapoti unyang'au au ni kundi la manyang'au duniani. Kwa hiyo maana yake waliokuwa wanamtafuta hasa ni Urusi, Putin, kuwa Putin anafadhili manini manyang'au duniani. Ndio maana tukaona mpaka kesi zimeenda zimefunguliwa huko ICC kumfungulia Vladimir Putin kesi. Kwa hiyo hivyo ndivyo wanavyofanyaga, wakiona wamezidiwa na umegusa maslahi yao na umewashughulikia kweli kweli, hapo hapo wanakuharamisha, unakuwa ni mwanaharamu ghafla tu, from nowhere unakuwa wewe tayari ni kundi la wanaharamu. Na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken amesema hivi, wa Marekani, amesema analitambua ili kundi la wazee wa Yemen ndani na nje ya Yemen kuwa ni kundi la manyang'au, na Biden amepigilia msumari wa moto. Sasa wazee wa Yemen wamekuja kuwa ni kichomi kikali sana kwa meli za kimataifa kwenye Bahari Nyekundu. Na ndio maana wao walisema hapa tutapageuza patakuwa ni uwanja wa makaburi kwa silaha za kutokea huko magharibi. Lakini wazee wa Yemen wenyewe wanasema kuzishambulia meli hizi ni kujibu uhaini wa taifa la Israeli kwa kulipua Gaza kwa mabomu mazito mazito. Wao wamesema ni katika kujibu mapigo ambayo hawa Wazayuni wanachokifanya pale Gaza kwa zile jinai za mauaji. Ndicho walichokiongea. Jamani, kumbukeni haya sio maneno yangu, ni maneno ya wazee wa Yemen. Ndicho walichokiongea. Wamesema kwanza kulipua hizi meli za kimataifa, wamesema kuwa ni malipizi au ni katika kujibu kile ambacho Myahudi amekuwa akikifanya pale Gaza na kumshinikiza kuwa asipoondoa majeshi yake pale Gaza, manake kipigo kitaendelea, manake meli zitaendelea kushambuliwa. Na wameapa kupanua ulipuaji wa meli zaidi hasa za Marekani katika kujibu yani ikiwa ni sehemu mojawapo ya majibu yao kwa Marekani na Uingereza kulipua miji ya Yemen tangu tarehe 12 mwezi wa kwanza 2024. Tulisemaga kuwa vita au waga tunaongea siku zote kuwa vita vina tabia ya kusambaa. Vita vinaweza vikaanzia mahali fulani kidogo tu, alafu vikaanza kusambaa kwenda maeneo mengine. Ndicho sasa kinachoendelea pale Mashariki ya Kati. Vita umeona vimeendelea kusambaa, na kimsingi ni kuwa Irani anawatumia wazee wa Yemen katika kuhakikisha kuwa anamshusha chini Marekani na katika kuhakikisha kuwa anatengua nguvu kabisa ya taifa la Israeli. Ndicho anachokifanya Irani, kwa sababu Israeli na Irani ni mahasimu, na usisahau kuwa Irani na Marekani ni mahasimu. Kwa hiyo na Irani anaamini kuwa hiyo kukosekana kwa amani hiyo hapo Mashariki ya Kati ni kwa sababu ya uwepo wa taifa la Israeli. Na siku zote umeona Irani makamanda wake wamekuwa wakiuawa. Tuliona Suleiman Kasim Suleiman huyo, lakini kuna kamanda mwingine juzi juzi hapa ameuawa, lakini juzi hapa pia wamekufa watu 100. Sasa ndio maana Kwa unashangaa kwa sababu kuna kitu ambacho labda unatakiwa uweze kukijua. Leo hii Marekani wanasema wanatambua wazee wa Yemen kama kundi la manyang'au. Ndivyo hivyo walivyosema, kwa watalitambua rasmi sasa kuwa ni kundi la nini? Kundi la manyang'au. Lakini kitu kinachonishangaza kidogo ni hiki hapa, kutambua huku kundi la manyang'au ili hali wao ndio wanaofadhili makundi ya manyang'au. Ndio maana umeona kama hawa Islamic State au Iran anadili nao vizuri kweli, kwa sababu anajua haya ni makundi ya manyang'au ambayo haya yanakuwa yako funded na Marekani pamoja na Israeli kupitia vitengo vyao vya ujasusi kama CIA na Mossad. Kwa hiyo ndiyo taarifa ndugu zangu ni inayoendelea huko Mashariki ya Kati. Tukasema bado tutajionea vitu vingi na bado mpaka sasa hatujaona, na tutaendelea kuona mambo kadha wa kadha kuhusiana na vita vinavyoendelea hapo Mashariki ya Kati. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana. Tutaendelea kuleta taarifa mbalimbali zinazohusiana na mambo yanayotokea hapo Mashariki ya Kati. Asanteni sana.